Siku ile Jumapili wanasoma. Kwa Biblia leo wa kwanza 4 mstari mdogo wa 9. Kwamba kuna majina tunasaidia watu, lakini hizo majina haileti utukufu mbele ya watu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu inaleta utukufu. Mtu anaweza kaona kwamba ile jina ambayo umeitwa haifai. Unaweza kaonekana leo jina ambalo nimeitwa haistahili. Lakini vile Yesu Kristo alivyozaliwa watu walifurahia. Lakini kuna mfalme aliyekuwa amekashirika. Akasema kuna mtu asikia amezaliwa tena zaidi ya mimi, ni nani huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mama alipokuwa amebeba ujauzito, ndani mwake alikuwa na huzuni fulani. Ndani mwake alikuwa na uchungu fulani. Huenda ikawa huwezi jua ni nini alikuwa anahisi, ni nini alikuwa anajisikia. Lakini maandiko yanasema kwamba huyu mtoto nilimzaa wakati nilikuwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Jina huwa inategemea. Amen. Unaweza soma. Yabesi
Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake.
Aliheshimiwa kuliko mandugu zake.
Mama yake alimwita Yabesi,
Mama yake alimuita Yabesi akisema,
akisema, "Nilimzaa kwa huzuni."
nilimzaa kwa huzuni.
Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli
Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli akisema, Ee Mungu,
akisema, "Ee Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli
laiti ungenibariki kweli kweli
na kuipanua mipaka yangu, mkono wako na uwe pamoja
na kuipanua mipaka yangu, na mkono yako uwe pamoja nami,
uniepushe na uovu,
uniepushe na uovu,
nisidhurike. Naye Mungu akamjalia.
Yaani nisiwe na huzuni tena mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu anayeitwa Yabesi, maandiko yanasema kwamba mamake alimzaa wakati ambao alikuwa na huzuni. Lakini huyu mtu alipojigundua kwamba mamangu alimzaa wakati alikuwa na huzuni, kwamba akasema Mungu, ee Mungu, unikumbuke, unirehemu, unipanulie mipaka yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Yabesi alikubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu alimpa kibali kwa sababu alikuwa ni mtu mnyenyekevu na alikuwa ni mtu mtulivu, alikuwa ni mtu ana heshima. Lakini licha mama yake alikuwa anasema nilimzaa wakati nilikuwa na huzuni, haijalishi ni nini mama alikuwa anapitia, lakini kwa sababu huyu alijigundua. Leo hii tunaweza kuwa tunaishi, lakini katika maisha yetu hatujigundui sisi ni kina nani, hatujielewi ni kina nani sisi. Lakini huyu mama alipokuwa amemzaa, yeye akamlisha, akawa mtu mkubwa huyo kijana wake. Lakini maandiko yanasema kwamba mpaka walikuwa zaidi ya mandugu zake. Mandugu zake hawakungeweza kusema, lakini Yabesi alikuwa na usemi mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu akampa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii wapendwa, tunaweza kuwa naishi, lakini tunaweza kuwa na kibali. Huyu mtu alipojigundua kwamba mimi nilizaliwa wakati wa huzuni, nataka nihakikishe kwamba niseme kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu aweza akanipanulia mipaka yangu. Kuna mtu leo anaweza sema kwamba mwaka huu ulipokuwa imeisha, kuna mambo nimeyapitia, lakini Mungu kwa sababu niliyapitia haya, ndani mwangu nimekuwa na huzuni, ndani mwangu nimekuwa na kilio, ndani mwangu nimekuwa na kicheko, nimechekwa na watu wengi, lakini leo Mungu unikumbuke, unipanulie mipaka yangu. Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya. Yabesi alijigundua kwamba mama yake alikuwa na huzuni, lakini akaenda mbele za Mwenyezi Mungu akaambia Mungu, ee Mungu, unipe kibali ili kwamba nipanulie mipaka yangu, manake mama yangu alikuwa na huzuni, kisha baadaye akanizaa, lakini leo ninaishi maisha ambayo haipendezi. Wapendwa ambao ninaishi nao hata wamenidharau, lakini Mungu nipanulie mipaka yangu ili nikiwa na kibali, ili nikubalike machoni pako, nisiwe nakubalika machoni pa watu, lakini nikubalike machoni pa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Niko na mtu mahali, hata wewe leo hii mwaka huu ulipoanza, kuna mambo yanakukula, kuna vitu vinakuchoma, kuna mambo haiendi sawa. Ni vizuri kuambia Mungu kwamba Mungu nipanulie mipaka yangu, kwamba Mungu nisaidie mwaka huu. Ilipoanza nilikuwa na huzuni ndani mwangu, ilipoanza kuna vitu haviendi sawa, lakini Mungu nisaidie. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Yabesi alipojigundua kwamba mambo haiendi sawa vile anatarajia, kwamba akaambia Mungu, Mungu nipanulie mipaka. Kuna mtu leo anasambia Mungu nipanulie mipaka, mipaka ya biashara, mipaka ya kazi, mipaka ya hali yote ambayo unahitaji Mungu akupanulie, lakini isipokuwa tu uwe mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yabesi akasema, Mungu ninajua mimi sio mzuri kwako. Mungu ninajua mimi sistahili kwako. Maanake kizazi ambayo imenizaa hata haistahili. Ule mama aliyenizaa alikuwa na mambo yake, lakini mimi Mungu ninaomba nipe kibali. Mimi Mungu naomba nipe rehema zako ili mipaka zangu zipanuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Yabesi alikuwa amekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, na alikuwa ni mtu wa heshima, alikuwa ni mtu ambaye anasikika, alikuwa ni mtu ambaye anawajibika mbele ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini swali tu ama question mark tu, mama anasema nilimzaa wakati ambao nina huzuni. Hata leo hii ukiuliza wamama wana ushuhuda ya watoto wao. Ukiuliza huyu mtoto alizaliwa wakati gani, atakwambia mtoto nilimzaa mzuri sana. Ukiuliza na huyu mwingine atakwambia huyu mambo ilikuwa vibaya. Huyu mwingine mambo ilikuwa inasonga mzuri. Lakini mama ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mpaka leo hii kuna watu wanaozaa watoto katika majira fulani. Kama ni mtoto amezaliwa wakati wa njaa, kisha baadaye ataitwa mtoto na njaa. Wakati ambao amezaliwa wakati fulani ataitwa kwa sababu huyu nilimzaa wakati wa njaa. Amen. Kwa kitezo unaitwa atenge. Eh? Kwa kitezo unaitwa nani? Atenge. Atenge. Kama ni msichana, msichana ukibukuza na sawa na anjara. Kama ni kijana wa anjara. Maana alizaa katika majira ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Piga basi Bwana shangwe vizuri. Piga tu Bwana shangwe na vigelegele. Hiyo ni majira. Lakini huyu mama alisema nilimzaa huyu mtoto wakati nilikuwa na huzuni ndani mwangu. Je, wewe leo unaweza sema huyu mtoto nilizaa nikicheka? Ninajua kuna mama anamzaa mtoto akiwa anacheka. Mara nyingi wanalia, mara nyingi wana kilio, lakini huyu akasema nilikuwa na huzuni ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio unapata mtu akiwa mzima akijielewa kwamba nilizaliwa wakati wa njaa, unapata mtu anabadilisha jina yake kwa sababu ndani mwake amejielewa mimi ni nani na nilizaliwa wakati gani. Amen. Wakasema vile vya chanjanga, anabadilisha majira. Yale majira nilizaliwa sio vile ninaishi. Unaambia Mungu badilisha majira yangu. Yale nilizaliwa sio kwangu, sio ya kwetu. Bwana nibadilishe mipaka yangu. Bwana nipanulie. Kuna mtu leo hii anasambia Mungu, mwaka huu ulipoanza majira yangu yalikuwa vibaya, lakini Bwana unibadilishe, unipanulie mipaka yangu, ili kwamba mimi Mungu nipate kibali ya mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba toka biashara uwe na mipaka ya kazi. Kama ni mtu anafanya ofisini, uwe na kibali, mipaka zako zipanuliwe. Uone kwamba kazi inaingia, uone kazi unapata kufanikiwa, ili unasonga hatua nyingine, kwa sababu Mungu anakupanua na promotion inasonga juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alipozaa Yabesi akasema nilimzaa wakati fulani. Amen. Wamama ndio wamama wanakuwa wazuri sana. Yaani hawataki hiyo nafasi hiyo iende bure. Analikumbuka ile majira wakati huo, hii ni nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anaangalia hii majira ni aina gani na anaitia mtoto, lakini sio vizuri kuliitia mtoto katika hayo majira. Na unapoitiwa ni vizuri ujigundue mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yabesi alipojigundua akasema mimi Mungu nipanulie mipaka. Dada, hebu soma tena, rudia. Mimi Mungu nipanulie mipaka yangu. Hata ninakuomba leo mpendo unayesikia kwamba mimi Mungu mwaka huu unapoisha, Bwana nipanulie mipaka yangu. Mwaka huu umekuwa vibaya kwangu. Majira ya mwaka huu imekuwa vibaya, lakini Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu nisaidie mipaka zangu zipanuliwe.
Ili nisiwe naishi katika ile majira nilivyokuwa nimeishi mwaka huu. Amen. Hebu soma.
Nasema Yabesi aliheshimiwa kuliko ndugu zake.
Kwamba ujue kwamba aliheshimiwa kuliko wale ambao wamezaliwa pamoja na yeye.
Mama yake alimuita Yabesi akisema,
Mama yake alimuita Yabesi, wale wengine waliitwa majina tofauti, lakini mama yake kwa sababu alikuwa na huzuni, ndiposa akaita huyo jina, akamuita jina.
Akisema, "Nilimzaa kwa huzuni."
Nilimzaa kwa huzuni.
Yabesi akamlilia Mungu wa Israeli
Baada ya kuambiwa kwamba Yabesi, wewe nilikuzaa wakati nilikuwa na huzuni, yeye akarudi kwenye chumba chake cha maombi, akaanza kumlilia Mungu. Baada ya kumlilia Mungu,
"Ee Mungu, laiti ungenibariki kweli kweli
Laiti ungenibariki kweli kweli, ili uondoe ile aibu niliyokuwa nayo na ile aibu ya mama yangu aliyekuwa akinizaa mimi alipokuwa na huzuni.
na kuipanua mipaka yangu,
Panua mipaka yangu
mkono wako na uwe pamoja nami,
na mkono wako uwe pamoja nami,
uniepushe na uovu
uniepushe na maovu,
ili nisidhurike." Naye Mungu akamjalia hayo aliyeyaomba.
ili Mungu naye akamjalia yale aliyokuwa ameomba, na vile moyo wake ulikuwa umekusudia, na vile tamanio ya moyo wake ilivyokuwa anatamani, Mungu akamkusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mtu hapa anatamania moyo kama mwaka huu ulipoanza, Mungu mambo haijakuwa sawa, lakini tamania moyo wangu kwamba Mungu unipanulie vitu fulani, unipanulie mipaka zangu za kazi, unipanulie biashara yangu, panua hata watoto wangu ili kwamba wafanikiwe, panua kazi yangu, panua chochote ninachofanya kwa mikono zangu ili ipanuke. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mungu anasema kwamba itaibariki kazi ya mikono yako. Wakati unapofanya chochote kwa mikono zako, hiyo ndio wakati unaambia Mungu, basi unasema unaibariki. Basi Mungu nipanulie kazi ambayo naifanya kwa mikono zangu. Maana katika andiko lako unasema nitaibariki kazi ya mikono. Yabesi akasema Bwana unipanulie. Panua mipaka zangu. Amen. Panua biashara yangu. Yule anayefanya biashara, unasema Mungu kama mwaka unapokuja, ninaomba Mungu nipanulie biashara zangu. Panua mipaka zangu za kazi ili nisiwe na mipaka. Ili nisiwe na mwisho yangu. Nikaweze nikasonga hatua nyingine baada ya hatua nyingine. Ili nikaona hatua nyingine ni Mungu umenibariki. Ili nikasonga hatua nyingine. Nikasonge viwango vingine. Yabesi akaambia kwamba Mungu naomba unibariki. Nipanulie mipaka zangu. Nisongeshe hatua nyingine. Ni nani leo anasema Mungu nipanulie hatua nyingine? Bwana Yesu na asifiwe sana. Unasema Mungu nipanulie hatua nyingine. Ikiwa unafanya kazi mahali, ninajua leo hii unaweza fanya kazi mahali, lakini vita haikosi. Hiyo ndio wakati unaambia Mungu nipanulie mipaka zangu za kazi. Unisogeze hatua nyingine ili nikasonge. Maanake Mungu anakusudia mimi nikiwe mahali na kupitia kwa hii kazi unayofanya, basi hata mimi nitaibariki kazi yako. Na unaponibariki hata mimi nitaibariki kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo Yabesi alivyokuwa amekusudia, kwamba tamanio ya moyo wangu Mungu nipanulie. Na maandiko akasema kwamba Mungu akafanya vile moyo wake ulikuwa umekusudia. Inamaanisha kwamba alifuta yale maneno ya huzuni ikawa ni furaha. Amen. Akalifuta ile maneno ya huzuni ikawa ni furaha. Leo hii kunaweza kuwa na kilio ndani ya moyo wako, kunaweza kuwa na huzuni katika maisha yako, lakini kuna vile Mungu amekusudia uwe na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi mwaka huu umekuwa namna gani, lakini tumainie Mungu kwamba Mungu una sababu mimi ninavyopitia haya. Najua Mungu utanipanulia katika mwaka unapokuja, unipanulie mipaka zangu, unipanue hata kihuduma, unipanue katika shughuli zangu ninavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna tamanio ya moyo wako, kuna haja ya moyo wako. Unaweza ambia Mungu kwamba tamanio ya moyo wangu kwamba Mungu hata mimi niwe mwimbaji mzuri, kwamba niwe mhuduma mzuri, kwamba niwe kiviwango vingine unipanue ili nikasonga hatua nyingine katika kazi ya mikono yangu. Bwana unipanue katika biashara yangu, Bwana unipanue katika kazi nayoenda kwenye ofisi, Bwana unipanue, na hata uniongezee vyeo vikuu ili nikasonge na nikaonekana machoni pako. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Haleluya. Kuna tamanio ya moyo wa mtu, kuna tarajio ya moyo wa mtu mahali kwamba mwaka huu unapoanza, kwamba uwe na breakthrough katika maisha yako, kuwa na upenyezo katika maisha yako, usiwe vile ulivyokuwa, bali Bwana akasongesha hatua nyingine. Bwana Yesu nasifiwe sana. Haleluya. Kila mtu anatamania moyo, kila mtu ana haja ya moyo. Hakuna mtu anaweza niambia kama mwaka huu umekuwa mzuri sana. Lazima kuna mtu amesema kwamba nimepitia changamoto, nimepitia katika hali fulani, nimepitia katika hali ya finance imekuwa chini, lakini tunaomba Mungu alivyokuwa bariki huyu Yabesi, anaweza tabariki na wewe, anaweza panua mipaka yako vile alipanua Yabesi, hata na wewe anaweza panua. Vile alisongesha Yabesi hatua nyingine, hata na wewe anaweza songesha. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu alimfanyia vile moyo wake ulikuwa umekusudia, akaondoa aibu ya mama yake, akaondoa aibu ile kicheko iliyochekwa, aliondoa. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna majina mengine tunayaitiwa majina ya aibu. Majina mengine tunayaitiwa majina ya aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati umemzaa mtoto, wakati una shida, pia unaitiwa mtoto shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nani? Mtoto wa taabu. Amen. Injinia Sidai alikuwa anaitwa Shida. Lakini alipogundua kwamba hii jina ni alizaliwa wakati wa shida, ndio akabadilisha Sidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaitwa Shida, yaani taabu. Sasa alipogundua kwamba ai, mimi ni nani? Mimi ni mtu fulani tu, najitambua. Tena nijiite hii jina hii, ndio akabadilisha hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna majina mengine, majina yetu haileti utukufu, majina za shida tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Kuna majina ukitesa ukisikianga mpaka unasema hii majina nayo ilitoka wapi? Usiwahi ita mtoto wako jina hili. Kama ati ukitui, yaani msituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametiamu, yaani nyang'au ya msituni. Majina mengine haileti utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali yako hiyo ni mzuri. Si ndio? Yako hiyo ni mzuri. Lakini kila mtu anajua ya kwao hiyo ina maana fulani. Lakini unapogundua, unapojigundua, unaweza badilisha kwamba mimi ni fulani tu, lakini Bwana badilisha hatima yangu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amen.
Amen.
Kuna jirani yangu anaitwa Wanjala. Yaani yeye kila wakati tu Wanjala ngene. Akikuja kwako akikula kitu kienda was oriena bula engo Wanjala ngene. Unapenda kula. Akisonga tena huku was oriena bula engo Wanjala ngene. Yaani njaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni njaa tu, kazi yake alitoa jina la karidi ile jina. Sasa siku hizi akaanza kidogo ati naitwa daktari. Daktari nani? Daktari Wanjala. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akisonga penye anasonga akikula namna gani? Umepea chakula amekula amemaliza, hata anasababisha. Lakini akisonga kwa jirani, was oriana bula yengo eja longeni. Yaani ashibiki ile jina inamaliza ile vyakula kwa tumbo. Si ndio? Ile uridi ile jina inamuita inamalizanga hizo vitu vingine iko kwa tumbo, inamaliza hiyo vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pigia Bwana makofi mazuri basi. So hiyo mtu aina hiyo wakati huu wa Krismasi anavyotembea, akifika mahali apewe ile vile pasa alisema. Unajua mara hiyo wakati ya Krismasi watu kingo wachoyo. Si ni kweli? Au kingo hata mwenye apeanangi siku hiyo atapeana. Tena ukipita mwenye fulani, kuja kidogo nikwambie kitu. Ukifika tu bwana kula kwa tai leo hata mimi baraka pata baraka zako. Amekupea chapati na kuku kama ndizi. Na apeanangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona wakati wa njaa watu waitanangi kupeana chakula? Wakati wa njaa ni wanaokulanga saa 3 usiku ama saa 4. Watu kama wameshalala. Si ndio? Lakini wakati wa Krismasi mtu umeng'ang'ana kabisa, umeng'ang'ana, amenunua banduli moja ya unga kwa nyumba. Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Mama ameenda kwao ameleta jogoo na unga ya muhogo na ndizi hiyo.
Na maajabu sijaona kwa ndizi hapa leo. Amen. Amen. Ama ile tenge imeingia ndani ya roho zetu, si ndio? Imeingia? Hiyo tenge imeingia ndani ya roho zetu. Yaani ile Wanjala imeingia ndani ya roho zetu. Sasa hii mzuri tu ni ya kwetu tu. Hii kizuri ni ya kwangu tu peke yake. Mimi na watoto yangu na bwana yangu. Najua mgongo hii inakuwa ya bwana yangu. Najua si wanaume tunadanganywa tu mgongo, hata mgongo hakuna mboga. Eh? Tunadanganywa tu hii mgongo hii ni ya mzee na ile ya ndani mfirikisi. Inaitwa mfirikisi. Angelebwa. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunadanganywa ati hii mgongo ni ya mzee yangu. Lakini mzee unadanganywa, unapigwa ndani lakini huoni. Nataka nikwambie hiyo ni wakati ambao kwamba wamama wanasema ati mara hii nataka tu watu kule kwetu. Amen. So kuna majina mengine tunazaitwa majina, sio majina sehemu mzuri, ni majina yanaleta shida katika maisha yetu. Unaweza kuwa una vitu tu lakini vitu hivi vinakukula kwa sababu ile urithi ulioitwa. Yabesi alipogundua kwamba hii jina niliyoitwa hii, mama yangu alinizaa wakati alikuwa na huzuni. So hii jina ni vizuri nikemee na nikatae. Amen. Hii jina nikatae na nikemee. Sitaki hili jina. Basi Mungu atakuweka huru. Vile Yabesi alisema kwamba Bwana akanimbariki na alisikia maombi yake na moyo wake ikajisikia vizuri, na alikuwa amepewa kibali kwa mandugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kibali cha Mungu ikiwa juu yako, hata uende ikawa unakosa kitu, lakini unapoenda mahali kibali cha Mungu inakufuata tu. Kibali cha Mungu inakuwa inatembea na wewe. Uwepo wa Mungu itakuwa inatembea na wewe, kwa sababu kibali cha Bwana ikiwa juu yako inaambatana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu anayeitwa Yabesi, kibali cha Mungu kilikuwa juu yake. Yale maovu ilikuwa juu ya mama yake haikumfuata. Amen. Hiyo haikumfuata. Yeye akawa na kibali chake tu mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mambo yanaweza kuwa vibaya, lakini kibali cha Mungu ikiwa juu yako inaweza kuwa mzuri. Wapendwa wa Kristo, tusifuatane na majina ambayo tumeitiwa. Tuwe watu ambao tumefunguliwa, tuwe watu ambao tunaweza fanya kitu. Amen. Unajua ile jina umeitiwa inaweza shikilia baraka zako mahali. Wewe unasema nimeokoka naenda mbinguni, lakini ile jina ya uchoyo ambayo iliitiwa babu ambayo alikuwa na uchoyo ama nyanya yako aliyekuwa na uchoyo imeshikilia maisha yako. Na unasema mimi niko sawa tu nimeokoka naenda mbinguni, lakini ile kizazi imekushika. Sikitangaza kanisani hapa kuna love offering kanisani. Ndugu pastor atoka pamoja. Tunasimama na wewe. Pastor akisema naenda Nairobi, pastor tusimama na wewe. Hata leta namba yako ya simu nitakutumia kitu. Siku hiyo hiyo karona kuambia hii pesa huna kazi nayo. Unashikilia ile pesa. Ama inakwambia usiende kanisani. Hiyo karoho. Si ni ukweli? Ile roho ya wakina Wanjala na Anjala. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Roho ya kuna tenge. Roho ya kuna tenge. Si hata mimi najua kwa kiteso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So hiyo roho isikushike. Hiyo roho isikushike. Unapojua hii roho nilizaliwa hivi, unalikana. Nimemaliza. Unajua ukiona watu wameanza kupanda.